Pata habari motomoto toka SKG TV.
Sasa sisi tunaweza tuko kwenye 2020. Mimi nimewaita hapa. Mwaka huu kama wewe hujui ndio mwaka wa kutoa kafara. Yaani wewe sisi tunakwenda na boti hivi. Alafu boti unajua kwamba principle wake lazima lielee. Alafu tunamkuta mwenzetu kashikilia spana anatoboa boti maji yaingie. Na unajua uzito ukiongezeka pale kinachozidisha uzito ni maji. Unaanza kwanza na huyu anayetoboa boti. Unatoa mzigo. Wewe ukiona boti inazama, cha kwanza ni kupunguza mzigo. Mzigo ni huyu. Bom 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 bom. Unamwachia huko. Bom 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 bom. Unajua ile huwa inasema bom bom, unaona kitu unafanya kama bubbles. Akinyamaza hivi. Unatosa, unatosa, unatosa. Wale wote unawacha. Unajua hawa jamaa ni mzigo kwa malengo tunaokuwa nao, huyu ni mzigo. Wananchi wa leo wanajua kwamba tunaye rais dynamic. Wanajua kwamba hataki tena maneno maneno hobela hobela na nini na nini. Wanataka kuona vitu vimenyoka. Waona juzi tulipokuja kuzindua sisi upandaji wa miti katika mkoa, nikashusha miti yote nikasema hesabu. Tukahesabu, bahati nzuri walipona wakakuta iko 3000. Alishtuka huyu jamaa. Kwa hiyo nishamkumba kumba huyu ni DO, usimuone hivi namna. Lakini niliwahi kumkaimisha huyo headmaster. Wewe fikiria cheo cha juu, alafu wewe ni mkuu wa polisi wa wilaya, alafu unaambiwa utakuwa unashughulika kwenye kituo, kwenye kata hapo. Oh. Na sijatengua hiyo nafasi mpaka leo. Hata kama wewe unajifanya ulishaga hivi. Nikamwambia utakaimu headmaster ili uipate pate vizuri. Na hao wote huwa nawaambia. Hata wa kilimo huwa nawaambia. Ukienda kama hakuna bibi shamba, daiko ndiye atakuwa na kaimu nafasi ya bibi shamba ili apeleke mtu pale. Tunawahi kusikia ukaimishwaji namna hiyo? Yaani ndio mimi nikienda kule huko nikuta hakuna mwalimu, una kaimu. Utakuwa una kaimu hiyo nafasi. Mpaka ili wewe kuume kwamba mimi ndiye ndio functional manager, alafu mimi na kaimu kule shule ya msingi. Una kaimu wewe, utakuwa una kaimu. Ikikuma utakuwa unatafuta mwalimu, utakwenda kuweka pale. Kwa hiyo wote nafasi zote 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 hizo za huko juu, huko mloko juu. Huku chini kama nafasi iko wazi, mtakuwa mna kaimu. Mtendaji wa kata kama huko nafasi, kuna nafasi iko tupu huko, hujatafuta mtu, utakaimu nafasi hiyo. Kama ni veo village executive officer hayupo, wewe ndiye kaimu. Ndio utakaimu nafasi hiyo. Yaani mtu wa cheo cha juu anakaimu cheo cha chini. Ili uikudhi alafu uende ukamtafuta mtu tena aisee, patieni mtu akuweka. Mimi na kaimu huku. Wale kaimu anakuwa ni yule wa chini anakaimu hiyo nafasi ya juu. Sasa utakuwa na kaimu ya juu, una kaimu kule chini. Kwa hiyo huku juu ndio mwenyewe. Fanya namna hiyo. Na huyu bwana naye ni kaimu huko, sijui ameishia wapi. Hakuna pale wachukua mbao pale wanauza, wanasema tuliziona zinapita hapa hapa. Zimekwenda. Ziko wapi zimeondoka. Kwa hiyo tukaenda tukakuta katika hali ya. Sasa nataka kusema nini? Nachotaka kusema ni kwamba mimi naona mnachokiona utamaduni ni ule ule. Hakuna mtu anayejua kwamba tumebadilika. Niliwahi kutoa statement moja hapa, watu hawakuelewa kwamba ninasema nini. Nikasema kama unataka kunielewa vizuri na kama unataka kumuelewa Dr. John Pombe Magufuli, patazo 9 ambazo ziko hii kwenye hii project inayopita hapa. Tunazungumza habari ya kuja kuweka kiwanda hapa, kiwanda kwa ajili ya asali. Nasi nataka nikwambie, mkienda mnainama na mnainama tu, mnainama tu, mnainama hapa, nyinyi mtakuwa watazamaji tu. Watakuja hapa akina Meko hapa, wanakuja hapa wao wanajua jinsi. Kwa maana Meko akiingia hapa kazi yake ni kukushukuru hata kama hujakubali. Asante Meko, asante babangu, asante mzee. Unaona unanishukuru nini? Muulize huyu bwana alipiga vitu huyo atakwambia. Kazi yake ni kushukuru, asante sana Meko, asante sana. Anakuja hapa anatengeneza saa, anatengeneza hapo, utakuta anatengeneza saa, anamaliza anapiga viatu rangi. Baada ya hapo anasomesha watoto inapoishu, wengine wanasoma kibosho. Private. Alafu baadaye mnaanza oh wazawa, wazawa, oh wazawa. Hujaelewa. Utakuja elewa. Itakapokuja barabara hapa itakuja hapa. Lazima ucreate mazingira hapa.
Magari yote yanayopita barabara hii yaseme tuna hapa, hatutalala mahali pengine popote, tutakuwa tunalala Sikonge. Na itakuwa watakuta supermarket za kisasa, watakuta petrol station za kisasa, watakuta uwanja ukoka mzuri wa kisasa, watakuta maua hibiscus. Kaa chonjo. Ah, pale chini. Wamefanya kazi nzuri, mpigeni makofi. Huwezi ukakaa hapa unasema tunakwenda kupanda miti, iko wapi? Huna. Na umesoma mji mzima. Sehemu kubwa ya watu ambao hawakuja kwenye mkutano huu hawako hapa Sikonge, wamesafiri, wamekwenda likizo. Nikasema kitakuwa ni kipindi cha ED. Yaani kuna mtu hapa kufa, kufiwa na nini, anasahau kwamba last time alituambia kwamba mama yake alishafariki. Unamuita, mbona ile barua uliyotuandikia ulisema mama amefariki, alifufuka? Anasema huyu alifariki ni mama mdogo. Ameshasahau. Watu wanaugua hapa siku hizi, wanaugua, watu wanaugua, wakiona huu mwendo na kwenda, kila mtu ameugua. Yaani mimi hapa ni mkuu wa mkoa wa wagonjwa. Safari hii baba, safari hii kama mtu amelazwa, nataka kujua amelazwa kitanda namba ngapi, hospitali na ward namba ngapi, nataka nijue. Na huyo daktari alimwandikia referral, kama kitete haina hiyo nijue. Kwa maana utasikia Mkuranga, unajua Muhimbili. Kiboriloni, unajua KCMC. Pasiansi, unajua Bugando. Ndivyo inavyokwenda. Na ED hapa, ED sasa hivi ni kipindi cha ED. ED. Kila mtakuja kuugua kweli eti hapa mwenyewe mnajisikizia hapa mnaumwa naumwa. Mtakuja kuugua kweli hapa. Kwa maana hao wote wanakuambia wanaumwa hao. Hakuna mtu.
Sana wewe mwenyewe, si kwa leo tu, huwa nakushukuru kila leo kwa kazi unazoendelea kuzifanya katika mkoa wetu wa Tabora. Na tunaamini kabisa Mheshimiwa Rais hakukosea. Wakati ukiwa bado uko kwenye ubunge na ukiwa naibu waziri wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, mimi hapo ndo naanza kwa kazi sasa, ukiwa mtendaji wa kijiji. Tuseme tu maelekezo yako tumeyapokea kama watendaji wakuu na wasimamizi wakuu wa serikali katika level ya kata, tumeyapokea, tutakwenda kuyatekeleza. Utaonaje kwamba tunayatekeleza sasa? Ni lazima twende katika field na uone kwamba kweli kazi imefanyika. Kwa maana katika zoezi la upandaji miti kulisimamia pamoja na masuala mengine yote tunaoagizwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza, kwa sababu sisi ndio watendaji wakuu. Hata anapofeli mkurugenzi mtendaji, jua basi hapa watendaji wa kata tumefeli. Lakini na sisi tunakuahidi, na nikiwa ndio mwenyekiti wa watendaji katika wilaya hii, tunakuahidi tutatekeleza na tutakwenda kufanya kweli. Tutaendelea kuhamasishana katika magrupu yetu. Kwa hiyo tunaamini hata hapa ya Kiwele kweli hapa wapo, lakini wanasubiri nikitoka kama sema kwamba leta kwenye grupu tuone mkuu kasema nini. Kweli yale uliyoyasema lazima tufikiri tofauti, tufikiri sahihi na tufikiri mbele zaidi. Ni sisi wenyewe tunakushukuru sana, tukutakie 2020 ni heri, ukaendelee kusimamia na kuyatekeleza haya. Asante sana, karibu Sikonge na karibu kata ya Mpombwe ambapo ndio mimi mwenyewe nipo hapa.
Na kwa kikao hiki ambacho umekiitisha ni kikao muhimu sana, kwa kuwa wadau wote wale ambao wa usimamizi wa kazi hii waliotuachia ni kwamba wote wapo hapa. Watendaji wa kata wapo hapa, watendaji wa kijiji wapo hapa, wenye viti wa mitaa wapo hapa. Kwa hiyo na yale ambao wameyazungumza, nishukuru sana kwamba mbele yako kabisa hapa wamekuja wakakiri kwamba mimi nitasimamia kwa dhati kwenye sehemu yangu. Kwa hiyo kila mmoja amesema mwenyewe kwa ile group. Kwa hiyo badala ya mimi labda ingekuwa niseme kwa niaba yao afu baadaye kisionekane kule kitu, lakini wamesema wenyewe hapa na kakiri wenyewe mbele yako. Niombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba haya maagizo sasa yatatekelezwa. Kile ambacho ulikipanga kwamba miti 50 kwenye kitongoji kitafanyika, miti 100 kwenye kijiji kitafanyika, manake wa kijiji alikuwepo na kakiri mbele yako. Kwenye kata miti 1000 itafanyika, manake amekiri mbele yako hapa. Mimi ndio nitakuwa kwa msimamizi mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kikao hiki kizuri na nikutakie kila la heri katika safari yako, na umetupa heshima kubwa sana katika wilaya yetu hii kwamba katika mwaka huu 2020, yani ndio mwaka ambao mkuu wa mkoa ameanza kazi kwetu, siku 4 mfululizo.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.